Kwa majina naitwa Janet Mbuga.
Yaani malalamiko ya maongezi ya TALGWU yamekuwa yakifanyika mezani zaidi.
Heri ya mwaka mpya.
Kuna siku moja nilikuwa nimejaribu kusema labda
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuufikia mwaka huu. Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake. Si kwamba tunastahili sana. Nitashukuru sana endapo kila mtu atakuwa makini, hata kama ilishawahi kutokea umelisikia hili somo, lakini kaa kwa makini, halitafanana kabisa na lile ulilokwisha lisikia. Lazima kipo kipya kitakachokuwemo ndani yake. Kwa hiyo ninachopenda kuwaomba tuwe makini kwenye kusikiliza. Lakini kingine ninachotaka kusema cha msingi ni kwamba huko kwenye maeneo yetu tunayofanyia kazi, zipo fedha nyingi za serikali zimeshuka kwa ajili ya kazi mbalimbali za maendeleo.
Mimi naitwa Janet Mbuga. Mimi ni afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Singida DC. Nina miezi 6 sasa. Awali nilikuwa katika halmashauri ya wilaya ya Muheza. Niliweza kufanya kazi nzuri sana na viongozi wa chama cha TALGWU, akiwa katibu wetu Bwana Msigwa alikuwa kiungo kizuri sana kati ya chama na mwajiri. Baada ya kusema hayo, naomba sasa moja kwa moja tuingie kwenye mada yetu ya leo. Mada inahusiana na maadili ya watumishi wa umma. Nikuombe mwenyekiti niweze kukaa ili niweze kuwasilisha mada hii ya kwanza. Maadili ni misingi au kanuni na taratibu zilizokubalika katika jamii au kundi fulani kama mwongozo wa mahusiano kati yao na namna wanavyofanya mambo yao. Kanuni hizo ni kama vile, tunaanza kanuni uaminifu. Tunapozungumzia swala la uaminifu, nadhani kila mmoja analifahamu nini maana ya uaminifu kuanzia kwenye level ya familia. Ukizungumzia uaminifu, basi na huku kwenye taasisi vile vile tunatarajia kwamba ili mtumishi wa umma awe na utumishi uliotukuka, basi tunaamini kabisa kuna ile asili ya uaminifu pale ambapo anapangiwa labda majukumu yake ya kazi anapotekeleza, basi kuna ka element ka uaminifu. Kama ambavyo tumeambiwa sasa hivi serikali imetenga fedha nyingi sana kwenye taasisi kuanzia sekta ya afya, barabara, maji, elimu. Sasa wale wanaosimamia tunatarajia kwamba wana uaminifu wa kuhakikisha kwamba zile fedha zilizoletwa na serikali zinatumika katika kiwango ambacho kilichokusudiwa. Kanuni ya pili, kuna uadilifu. Naomba nitazisoma afu tutaelezea moja baada ya nyingine. Kuna uadilifu, kuna ukweli, uwajibikaji, kuna staha, heshima na kufanya kilicho sahihi pamoja na utu. Sasa lengo letu la mada, lengo letu kuu ni kutoa uelewa kwa waajiriwa kuhusu maadili ya utumishi wa umma. Kwa nyie viongozi, lengo letu kubwa sana sana siku ya leo tunataka muelewe maana ya maadili ya utumishi wa umma ili muweze kutusaidia kufikisha message kwenye wale watumishi wengine waliopo kwenye taasisi zetu tulipo. Lengo lingine ni kutoa wito kwa watumishi wa umma kuzingatia na kufuata maadili mahali pa kazi. Tunaenda moja kwa moja kwenye kanuni za maadili ya utendaji katika utumishi wa umma.
ni kama ulivyosema, ni kwamba mtu hatambui majukumu yake. Jambo la kwanza ni kumuelimisha akafahamu majukumu hayo, lakini pia unaweza ukamkutanisha pia na mwenzake ambaye anafanya yote na anaishi kwa amani, hakutani na watu labda kwa kukwaruzana au mambo mengine, ili ajifunze kupitia mwenzake. Labda akimuona mwenzake sasa anaweza akabadilika, akamwiga yule mwingine, akaacha yale ya kushindana shindana, kwa sababu ukiangalia unakuta kuna siku moja nilikuwa nimejaribu kusema labda mtu unasoma kitu ambacho labda hukipendi, baadaye ukija kufanya majukumu huku sasa kwenye uhalisia wake.
Baada ya kuajiriwa, unakuta sasa unawatesa watu bila sababu yoyote.
Yaani malalamiko ya maongezi ya TALGWU yamekuwa yakifanyika mezani zaidi. Yaani tunatamani tukae mezani tupate suluhu. Wenzetu ambao wanaenda kwenye media wanatokeza, inaonekana wao ndo wanafanya kazi zaidi kuliko wengine na malalamiko yao yanasikika zaidi. Wewe ni afisa utumishi, mwalimu yuko chini yako, mimi niko chini yako. Lakini faili langu mimi unaweza ukaliweka pembeni, la mwalimu ukalishughulikia haraka sana na akapata stahiki zake kuliko mimi niliyeko huko. Sasa nilikuwa ninatoa ombi. Kwa sababu tumepata shule hii, ni kuombe mnapokuwa kwenye forum zenu, awe mwalimu awe mtumishi yeyote yule ambaye yuko chini ya serikali za mitaa, mtusaidie wote kwa nafasi moja. Kama ni malalamiko ya madaraja wote tupande, kama ni madeni, walimu wanalipwa kuliko watu wa TALGWU. Umeelewa? Kwa nini? Kwani mwalimu yuko serikali kuu, si yuko serikali za mitaa? Kwa nini mwalimu afanyiwe kipaumbele, mimi mwingine niachwe?